Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika mzunguko wa 4 ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Real Bamako kutokea katika nchi ya Mali, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli, hususan kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi, ikiwa siku ya leo Yanga walikuwa wakizihitaji pointi 3 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Real Bamako. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mwana Yanga kindakindaki na umeweza kufurahia ushindi wa Yanga siku ya leo, hebu bonyeza like alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako siku ya leo ni mchezaji gani wa Yanga ambaye ameweza kukukosha, yani kuonyesha kiwango safi. Yanga Sports Club katika dakika ya 8 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akipokea pasi safi kutoka kwa Kennedy Musonda akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza, na mpaka half time Yanga walikuwa wakiongoza bao 1-0, na ndipo kipindi cha pili klabu ya soka ya Yanga ikaweza kupata mkwaju wa penati na mkwaju huo ukaweza kupigwa na Yannick Bangala Litombo, lakini Bangala akaweza kupaisha penati hiyo dakika ya 57 na Yanga wakaendelea kulisakama lango la klabu ya soka ya Real Bamako, na ndipo dakika ya 68 kupitia kwa Jesus Ducapel Moloko akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, na bao hili limeweza kuifanya Yanga kuondoka na alama 3 katika mchezo huu wa raundi ya 4 kombe la shirikisho barani Afrika. Mpaka sasa Yanga wamecheza mechi 4, imecheza mechi 4, imeshinda mechi 2, imedraw mechi 1 na kupoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club ana alama 7 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika. Ifahamike kwa upande mwingine kikosi cha Yanga ambacho kilifanikiwa kuanza golini alianza Djigui Diarra, namba 2 Juma Shabani, 3 Joyce Lomalisa, 4 Mwamnyeto, 5 ni Dickson Job, huku namba 6 akianza Yannick Bangala Litombo, namba 7 Tuisila Kisinda, namba 8 Mudathir Yahya, 9 Mayele, 10 Stephane Aziz Ki, 11 ni Kennedy Musonda.